Nyinyi mko tayari? Yes. Na msikuwe na wasiwasi. Relax. Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii kitu. Hii siasa tunajua kuitengeneza siasa vizuri. Hapa mbele si sasa kiwanja itakuwa wazi. Tutakutana kwa kiwanja. Yes. Ama namna gani? Yes, tutakutana kwa kiwanja hapa. Ndio tukubaliane nani ako na sera, nani ako na track record, nani ako na mpango. Wananchi wataamua. Si namna hiyo? Ile kitu mimi nauliza wananchi wote wa taifa letu la Kenya, tudumishe umoja. Kwa sababu baada ya uchaguzi Kenya ni yetu sisi zote. Hatutaki maneno ati mpaka tunaamini ya kwamba uchaguzi inakuwa life and death ama inakuwa yani kufa kupona. Hapana. Kutakuwa na Kenya baada ya uchaguzi. Na lazima tuishi kama ndugu moja, watu wa taifa moja. So we must do that.
Finally, President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, has opened up about the humiliation, the defeat that he received from Ol Kalou constituency yesterday on the by-election that was scheduled on the 16th of July 2026. Remember, that is after David Muhia died some days back, and now the IEBC organized for a 3-month rally so that our campaign, or rather campaign, for the by-election that was held yesterday. Now, the president has broken his silence over the defeat under of his UDA party, and he has talked, he has spoken, but now his speech seems like he's very happy. He's not happy about it, and he's talking with bitterness. It's like those humiliation just entered. Hizo madharau walimfanyia ni kama zilimuingia sana. So he has decided, actually today he's holding a meeting with the members of leaders from Bungoma County led by Kimilili Member of Parliament, that is Didmus Barasa, in the State House. So he has spoken about it. He has said that now they have elected their own candidate. Let that candidate or let that member of parliament work for the people. But he's saying it with hunger. Anaongea na hasira. And by the way, yeah, it was a very nice competition, but watu wa Ol Kalou nyinyi pia si watu wazuri. Mpaka mnapewa mattress, mnapewa gas, mnapewa mpaka viatu, mpaka blanketi jamani, mpaka board ya kuswim. Alafu mna humiliate rais jamani na watu wake. Actually 98 PSS, sijui ni 13 CSS, sijui ni watu wangapi walikuwa wanafanya kampeni bwana, alafu mnawadharau. Yani, at least yule mtu wa UDA angepata hata kama 10,000 makes sense. Bwana, mnapea mtu 5,000 anashindwa 30, margin ya 30 hata utaiba aje? You know there is that margin you cannot even steal elections. Kuna ile unaweza shindwa usiibe. So let's listen to President William Ruto on what he has said about today, yesterday's by-election or Ol Kalou's by-elections.
Viongozi wote, hata yule mbunge amechaguliwa jana kule Ol Kalou. Sasa tumechaguliwa, sasa twende kazi. Kila kiongozi atahesabiwa kazi yake wakati ukifika, si ndio? Kila kiongozi atahesabiwa kazi yake. Wananchi wako na akili, wanajua. Kila kiongozi lazima ukuwe na track record, lazima ukuwe na maono, lazima ukuwe na mpango, ndio tushirikiane sisi wote tuhakikisha kwamba tunabadilisha taifa letu la Kenya. Ya muhimu ni kuhakikisha kwamba wale wametuchagua maisha yao inabadilika. Tusiweke siasa, fitina, sarakasi, ukabila, chuki. Wananchi wakishaamua, sisi wote tunatembea pamoja, kwa sababu tunataka, lengo letu kama viongozi ni kuhakikisha ya kwamba maendeleo inapatikana, Kenya inabadilika, maisha ya wananchi inabadilika na taifa letu linasonga mbele. That is our commitment as
On the same note, the former deputy president has spoken. He has said there are many, many things that were done during the campaign. Women were raped.
People were intimidated, people were injured during the campaign period in Ol Kalou, and he has told the president that he is no longer needed in the mountain. The mountain people have decided they'll work against him. We can as well listen to Riggy G. Let's listen to what Riggy G said today.
I must say that we are shocked that William Ruto sent policemen to kill people, to maim them. But he did the worst that cannot be forgiven by our people. These rogue policemen raped our women, elderly women, middle-aged women, and young girls. So far, 68 women have reported to us that they were raped by the hooded thugs sent by William Ruto. Yet they cannot report the attacks to the police because they were raped by the policemen. I want to say, William Ruto, you have crossed the red line. Raping our women is unforgivable, and you shall pay for it.
Yes.
You shall pay for it.
Yes.
And as they raped the women, they maimed them, telling them that they must know that William Ruto is the president of Kenya, and they can do whatever they want and nobody will take them anywhere.